Nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuisemea halmashauri ya Tabora mjini, kwa sababu changamoto hizi nilikuwa naziona zingine toka nikiwa mdogo mpaka sasa. Miongoni mwa mambo, hata hizi shule leo mnaona zimepakaliwa rangi. Ninayo klipu niliyosema kuhusu shule kongwe zilizopo Tabora ambazo viongozi wakubwa wa serikali wamesoma, na nikasema ni namna gani ambavyo shule hizi zimechakaa, miundombinu yake mibovu, kila kitu kibovu. Leo angalau tumepakaliwa hata rangi. Kitete pale chuo kilijengwa, kulikuwa na majengo ya chuo kwa muda mrefu sana. Nimechangia katika bajeti ya serikali, nikaiambia serikali majengo yale ni kodi za Watanzania, tunachoomba yafunguliwe ili waweze kuletwa wanafunzi ambao watakuwa madaktari ama manesi, tupunguze ombwe la upungufu wa wataalamu wa afya katika manispaa yetu na mkoa mzima wa Tabora. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa baada ya muda, chuo kile saizi kinafanya kazi. Kwa sababu gani? Tumepiga kelele, tumesema, wamesikia. Kama hamfahamu, bunge ni mkutano wa wananchi. Bunge ni mkutano wa wananchi. Kinachotokea, kwa sababu bunge ni eneo dogo, ndio maana tunafanya chaguzi namna hii ili kupata mwakilishi mmoja atakaye kwenda kuwakilisha jimbo zima, kwa maana ya majimbo yote yaliyoko Tanzania. Sasa kama mwakilishi huyo mmoja tunamtuma halafu hasemi, tunamfanyaje? Mimi kama mbunge, kama mwakilishi wa wanatabora, sitakwenda bungeni mpaka nihakikishe nimezungumza na wananchi wangu, wamenieleza kero zao na mimi kuzibeba kuzipeleka bungeni. Hiyo ndiyo kazi ya mbunge. Ndugu zangu, nimekuwa mbunge wa viti maalumu mkoa wa Tabora kwa miaka 5. Asikudanganye mtu, mbunge wa viti maalumu yoyote anatumikia mkoa mzima wa Tabora wenye majimbo 12. Lakini pamoja na kutumikia majimbo 12, jimbo la Tabora mjini ndio lilikuwa kipaumbele changu, kwa sababu hapa ndio nyumbani.
Sawa sawa mama.
Mimi nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa, nimesoma hapa, mama yangu ni Mnyamwezi, kwa mimi ni mtoto wa mama.
Kwenye ilani yetu ndugu zangu, kwenye ilani yetu, na nataka niwaambie Watanzania, Chadema ina ilani bora, ina ilani bora sana kwa wakati, mazingira na mahitaji tuliyopo sasa. Tunaombeni muipe ridhaa ilani hiyo tukaitekeleze. Chadema kupitia ilani yetu tunaamini katika serikali tatu. Tunawaambia hatwendi kuvunja muungano, tutaulinda muungano, tutauenzi muungano, tutauheshimu muungano, lakini tunataka muungano wenye kutoa haki kwa Watanganyika, muungano wenye kutoa haki kwa Wazanzibari, wawe na serikali kamili Zanzibar, Tanganyika muwe na serikali kamili Tanganyika. Ilani yetu inasema pamoja na program za elimu tulizokuwa nazo za kuhakikisha tunaendeleza falsafa ya elimu bure, kwa kuhakikisha walimu wanalipwa vizuri na wanafunzi wanasoma vizuri, pamoja na programu hiyo tuliyokuwa nayo. Ndio maana tumesema hivi, pamoja na program tulizonazo za maendeleo kwenye ilani yetu, program za elimu, program za afya, program za barabara, program za maji, program za mazao ya kilimo na biashara, program za ufugaji, yote hayo tutakwenda kutia mkazo. Tuzungumze namna gani mkulima wa Tabora tutamuinua kwa pamba, mkulima wa Tabora tutamuinua kwa tumbaku. Mtu Wa Tabora tumpe huduma bora za afya.